Sheikh Yusuf Alhaji Mzee Yusuph Mwinyi, msikilizaji wa Radio Salam, niko naye ndani ya studio.
Naam.
Tutakwenda kumuuliza kuhusiana na familia yake ilimpokea vipi katika mwelekeo huu, lakini kabla hajatujibu maswala ya familia yake, nitarudi kwa Sheikh wangu Yusuph Diwani ambaye pia naye niko naye ndani ya studio, aweze kutuambia jamii ya mashehe ilimpokea vipi na baada ya kumpokea ilimpa mwelekeo gani nchini Tanzania.
Naam.
Sheikh Yusuph Diwani, karibu.
Naam. Kwa kweli sisi kwanza tulimshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa sababu Alhaji Mzee Yusuph wakati yupo katika suala la mziki, kiukweli kabisa mziki ulikuwa na nguvu ya hali ya aina yake, mpaka ikafikia wakati tukawa tuna hofu, tuna mashaka. Siku moja mimi Alhaji nilimuona sehemu moja, ilikuwa ni Igunga, alikwenda kufanya show.
Mm.
Sasa wakati huo akaingia msikitini kuswali. Siku hiyo nilikuwepo pale msikitini Igunga.
Mm.
Na baada ya pale nikawa nimekusudia kwa maana nisimame nimueleze maneno makali, lakini baada ya swala tu Alhaji hakukaa, ghafla tu akawa amemaliza baada ya swala akaondoka. Kwa hiyo kwa hali ile nikabaini ya kwamba huyu bwana kwa namna inavyoonekana anafanya muziki, lakini anakuja msikitini anasali, yani swala zile anajaribu kuzingatia katika baadhi ya nyakati zile.
Kuna dalili, kuna imani ndani ya moyo wake.
Sahihi kabisa.
Naam,
Na hapa nikakumbuka maneno yaliyosemwa na al-Imamu Shafi'i ambayo ndio ambayo hasa naamini pia yalipita haya maneno katika fuad, katika moyo wa Alhaji Mzee Yusuph mpaka leo kuwa ni mtu aliyeacha muziki. Imamu Shafi'i anasema, idha kunta taghdhu fi dhunubi jalidan wa takhafu yawma almi'adi wa'idan falaqad ataka min almuhaymin afuhu wa afada alayka min ni'amin mazidan. Anasema Imamu Shafi'i ya kwamba pindi utapokuwa wewe umezama katika kufanya mambo ya maasiya, unafanya maasiya kila namna, lakini ikafikia siku ukatanabahi, ukawa una hofu kwamba ipo siku mimi nitaondoka katika ardhi hii, ipo siku nitakufa mimi, kwa haya ninayoyafanya nitakuwa katika hali za aina gani? Ukajiuliza maswali ya namna hii. Anasema falaqad ataka min almuhaimin afuhu, ya kwamba tayari fahamu, ukiona unaanza kujiuliza katika maswali ya namna hiyo, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala msamaha wake unakujia, upo karibu kukujia katika hali za namna hiyo. Lakini na ufahamu wa afadha min ni'amin alaika mazidan, na atakupa neema nyingi za ziada ya kila namna. Yani wewe usishughulike na shida na dhiki labda unazozipitia, fahamu mazida ya neema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakupa. Sasa akasema la tayasanna min lutfi rabbika fil hasha, usije ukakata tamaa kutokana na upole wa Mola wako, kwa maana Mwenyezi Mungu ni mpole, anaweza kukusamehe. Mwenyezi Mungu ni mpole, anaweza kukunusuru katika hali za namna hiyo. Lakini akasema fi batni ummika madaghatan wa walida, ya kwamba kama Mwenyezi Mungu aliweza kukupa neema zake, msamaha wake, akakupa fadhila zake ukiwa ndani ya tumbo la mama, hali ya kuwa hujui chochote, lakini neema zake zinakuja. Maana yake Mwenyezi Mungu amekupa fadhila, amekupa neema, amekupa msamaha wake, hali ya kuwa hujamuomba. Basi kama utamuomba Mwenyezi Mungu, maana yake ni rahisi zaidi kupata msamaha wake Allah Tabaraka wa Taala. Akasema katika maneno haya, vipi sasa katika mazingira kama haya Mwenyezi Mungu amekujalia msamaha wake? Akasema lau shaa rabbuka an tasla jahannama khalidan ma kana alhama qalbaka tauhida. Anasema lau kama Mwenyezi Mungu angetaka ukae katika moto mkali wa Jahannam milele, basi asingeweka kipande kidogo cha tauhidi katika moyo wako. Kwa hiyo haya maneno yanaashiri kabisa Allah Tabaraka wa Taala aliweka kipande cha imani katika moyo wa Mzee Yusuph, na ndio maana akawa anataallaqi na masajid, ingawa alikuwa anagusagusa insha Allah idhnillah.
inshallah yatakuwa kidogo ndani ya nusu dakika tu tuweze, ndio ili munielewe, lakini vitu hivi hivi pia vitarudi kwako.
Naam.
Kwa hivyo jitayarishe, baada ya kipindi pia utapata vitu hivi vya tauhidi inshallah.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Ndio shida unazopitia Allah yazifahamu.
Shida unazopitia Allah yuwazifahamu, Allah zote azijua, na yeye ndiye Rahimu, Allah zote azijua,
Inshallah yatakuwa, na inshallah yatakuwa.
Na inshallah yatakuwa, na inshallah yatakuwa.
Karibuni mwadhamu.
Karibuni muafa, karibuni muafa. Subira, huvuta kheri, subira, subira, huvuta kheri, subira. Zamani walipitia mambo yaliyo magumu mazito kushinda haya, uyapatayo fahamu mazito kushinda
Nikiashiria maswahaba zamani walipitia mambo yaliyo mazito kushinda haya uyapatayo fahamu, na inshallah yatakuwa. Karibuni mwadhamu. Kwa hivyo hata pia hii ananiambia mimi, akwambia wewe, yale unayopitia
Naam,
haya,
inshallah yatakuwa.
mashaallah.
uyapatayo
Kwa hivyo hii yamuhusu kila mtu, hayo mazito unayopitia inshallah yatakuwa.
na inshallah yatakuwa, na inshallah
Amin.
Maana maisha yalikuwa ni mazuri, sasa hivi kidogo yamebadilika, lakini inshallah yatakuwa.
yatakuwa, na inshallah yatakuwa.
Karibuni mwadhamu.
Sahihi.
Yaani ukitathminia nashidi, mimi kwangu niliona ni nashidi bora kwa zile nilizowahi kutunga, kwa
Karibuni karibuni
Naam, naam, naam,
sababu ya jambo moja, mtu ambaye hamuhusu ni malaika, lakini kama ni binadamu inakuhusu, kwa sababu kila mtu ana dhiki, kila mtu ana shida, lakini yote mwisho nakukumbusha kwamba inshallah yatakuwa.
sahihi. Ana shida, naam.
Tuendelee na kipindi.
Inshallah.
Ikutesavyo dunia kwa mitihani migumu, umlekee jalia mfalume wa hukumu, na inshallah yatakuwa. Karibuni mwadhamu. Pia nakuombea wewe ndugu yangu Sheikh Yusuf, maisha yalikuwa mazuri sana wakati kabla hujaingilia masuala ya dini, na sasa hivi kidogo huenda ikawa yametatizika, lakini yote 9 10 nakuombea tu jambo moja, inshallah yatakuwa.
Naam. Amin.
Karibuni mwadhamu, na yasipokuwa hapa yatakuwa kaburini na yatakuwa kesho akhera, Mungu atakapokupa Jannatul Firdaus kwa mambo yako ya khairat.
Amin. Amin. Amin.
Kama swali langu la mwisho tulivyomalizia ilikuwa ni kukuuliza kuhusiana na swala la familia. Je, familia yako ilikupokea vipi? Hii ni kiashiria mke, baba, mama, watoto, mjomba, shangazi, walikupokea vipi kwenye swala hili la wewe kuweza kubadilika, kuamua kuachana na mambo ambayo yanachangia maasi na kujikurubisha karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Ilikuwa ngumu kwanza kueleweka kwa sababu nilitakiwa kwanza nijipange. Yaani kila mtu ananiambia kwa nini kwanza usingejipanga kwanza? Nikawa na wajibu kwamba naweza nikajipanga, lakini Allah akafanya vile anavyotaka yeye, akapanga yeye vya kwake. Naweza nikasema nimejipanga, nikaeka hela chumba kizima nitumie kidogo kidogo. Allah anaweza katia moto tu ndani. Ushaona? Acha mimi nijipange, nifanye hivi hivi, kwa sababu Allah anataka nisafike, nianze upya. Kuna baadhi ya mambo lazima nianze upya. Sasa hii kuanza upya hii ndo ngumu, lakini si ujinga.
Na ndio mtihani Allah anaokuangalia nao, utavumilia ama la. Na kule kuvumilia kwako ndio Allah atajua huyu ni mkweli ameamua kubadilika.
Yeah. Amevumilia sana.
Maana ikiwa hutavumilia itakuwa huyu yuko yatania, hana haja na mimi, huyu atarudi kule kule.
Yeah, kabisa. Lakini Allah alikuwa ananijua, manake naweza kusema ndio hivyo tu, ananitizama kama vile kuwapa watu ibra, lakini kwa kujua ananijua, kwa sababu kila mtu Allah anamjua katika moyo wake.
Naam. Naam.
Lakini kwa kujaribu kwamba kutizama, je, utapapatuka? Ile mbaya.
Alafu ikiwa mitume yenyewe alipewa mitihani, itakuja sisi ndugu yangu, hebu niambie mtume gani alikosa mtihani?
Hiyo ni kitu cha kawaida. Ndio maana watu wanasema usizungumze ulivyokuwa unafanya muziki, huna haja ya kuzungumza.
Naam.
Nikamwambia mimi ni nani?
Naam.
Mfano nisizungumze muziki wakati Saidna Omar anazungumzwa mpaka leo, mi nani mfano?
Unajua labda hawataki uzungumze kutokana na jambo moja, wanahofia usitoe wengine wakaleta huku. Huenda kuzungumza kwako kukamfanya kesho tukasikia Alikiba naye amesema bana, jamani, hapa ilipofikia mimi naona huku kuna kuendelea, jamaa kuna na moto, mimi ni ku maklabu tu, mimi we ni sehemu za mapombe, watu wamevaa za ajabu ajabu nini, iwe ni yani mahanatha hapa ilipofikia sasa.
Yani ndio hicho.
Mimi nitakushauri uzungumze kwa wingi, kwa sababu huko kuzungumza kwako naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuna watu wengi huenda ukawatoa kule waliko ukawarudisha huku. Alafu si tu kwamba kuwatoa kule waliko, wale ambao hawajaingia pia ukawatilisha hofu wasiingie. Kama mtu alikuwa na dhamira ya kuingia Alafu pia lingine usisahau pia kuwakumbusha mara kwa mara kila ukizungumza. Hii ni nasaha yangu kama mdogo wako Alhaji Mzee Yusuph, uwatishe na uwatishe, uambie jamani, kuna thawabu za kuendelea na kuna dhambi za kuendelea.
Sahihi.
Thawabu za kuendelea, umejenga msikiti, kuna sehemu watu wanakuja kusujudu, Allah anakupa share yako. Umepeleka miswahafu madrasa, ni wapi, kila anayesoma katika ile herufi yeye anapata share yake, na wewe unapata share yako.
Sahihi.
Umechimba kisima, watu wanakuja kufaidika na maji kila siku, kuna share yako inaingia. Wewe umekufa uko hai, wewe share yako kama kawaida.
Naam.
Bila na dhambi pia ni hivyo hivyo. Nyimbo yako yapigwa klabu, mke na mume wameshikana, wanafanya maasi. Kuna jamaa sauti yako anashikishia nayo pombe. Hivyo nataka kuniambia dhambi wewe hazikufikii huko uliko kama hukuwahi kutubia mtu.
Mimi nilikuwa nawaambia hivi,
Naam.
nilivyokuwa nafanya muziki,
Naam.
shetani anamfuata mtu mmoja mmoja, hafuati group kuwafanyia wafanye maasi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akachukua group hili lote azini, hafanyi.
Mhm.
Huyu atamtengeneza pengine zinaa hataki, atamtafutia kitu kingine mpaka atampata kwenye dhambi, atakwenda na huyu. Sasa mimi nilikuwa nawaita wote, wanakuja, shetani anapumzika tu pale, kinachofanyika pale mimi nakusanya wote, hana mbie mzini.
Mhm. Yaani wote unawakusanya sehemu moja. Mzinifu yuko pale, mlevi yuko pale.
Nikamwambia haya, tazama hiyo cheni ya dhambi ilivyo, ya mzinifu, ya mlevi, ya yule anakuja pale kusikiliza tu, yani mwingine anakuja kuchunguza watu, mwingine anakuja kuiba tu, mwingine anakuja kutafuta mwanamke tu, mwingine anakuja kutafuta mwanamume.
Alafu unakuja kuiburudisha.
Niambie ile cheni ya dhambi imezungukaje, ina ukubwa gani? Na ile ni mimi sababu.
Alafu na ikiwa hukutubia mtu, umekwenda kwenye udongo, ina maana kila ukiburudisha huko, no, nini, dhambi zako zinaendelea.
Unajua kuna watu wana mioyo migumu, unaambia wewe umefanya dhambi, wewe una dhambi gani?
Subhanallah.
Wewe na kisisina umemfikia kisisina wewe.
Subhanallah.
Wewe mganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji huko anatubia, wewe nani?
Hatari sana.
Naambia mganga kienyeji anafanya katika sehemu yake, tunguli yake, siri. Ye na Mungu. Kama anamuasi na anakanyaga msaafu, hakuna mganga au mchawi akafanya mbele za watu. Ule uchawi atafanya mbele, lakini zile azma hafanyi mbele za watu. Mimi naanza mwanzo kabisa mbele za watu, matangazo redioni, nyimbo ziko redioni, ziko baa, ziko kila pahali, nyimbo ziko mpaka kwa watoto wadogo. Ushasikia? Wewe angalia, jana tumeenda kula pale, nani hanijui? Kila mtu, watoto wadogo kabisa, wengine wadogo. Sasa unajua hatari yake iko vipi?
Subhanallah.
Cheni ile ya dhambi ilikuwa mpaka watoto wadogo. Mimi niliogopa siku moja nyumbani, nimerudi naambiwa leo mwanao kasikiliza, alikuwa anacheza ile nyimbo yako ya aya, hata nimesahau, iko moja sasa, ina sababu.
Naam. Naam, yoyote ile. Hata naam.
Sasa anasema anacheza vile vile anavyocheza kwenye redio, kwenye TV. Nikasema mimi nitaacha nini muziki? Yaani sasa moyoni mwangu hivi nasema tu nitaacha. Hawa watoto wana miaka 3, 2 ilikuwa. Anaanza hivi. Narudi tena nyumba nyingine, ananiambia mwanao ile nyimbo zako anazijua kumbe zote kichwani. Nikasema mama yangu, mimi nitaacha nini muziki? Na mimi watoto wangu wote tunaswali alfajiri wote, unajua licha ya kuwa nilikuwa na mwanamuziki, wote tunaswali. Basi nimefika pahali nimeacha, nimekaa baada ya mwaka mwanangu mmoja wa kiume nilikuwa naenda kumtazama amelala au hajalala, nasikia adhana, ana adhini, anaifuata adhana moja ilikuwa ameisikia, sasa anaifanyia mazoezi, anaisoma. Alafu ile ndo alihifadhi nyimbo zangu nyingi kweli kweli. Nikasema alhamdulillah, Allah kanileta kusikiliza hichi.
Subhanallah.
Na kwenda kule nyumbani, ananiambia mwanao, wanao wote leo nimesali na wote wamekuja kusali na mimi siku zote. Ndio mabubu wewe mmevaa mnaenda wapi? Akaambia walikuwa nasali, nilikuwa nasali, kwa hiyo na wao wamekuja kuswali.
Subhanallah.
Nikasema Mwenyezi Mungu ananilipa mapema.
Subhanallah. Subhanallah.
Yaani nikasema hivi vitu kama hujawahi, athari yake huwezi kuiona, na si ya kwenye TV, maana utachukua TV utaweka Instagram.
Naam. Kuiona mpaka uamue kuacha.
Hivi ni vitu haviwezi kurekodiwa, ni vitu vinatokea, huwezi kuvitayari. Vile vya kutayarishwa vile ni vitu vingine.
Vya maigizo, hii si vya maigizo.
Hey.
Maana mimi nitakupa mfano mdogo. Kuna jirani yangu mmoja, Kuna katika pale kwenye jirani kuna kijana mmoja uzuri naelewana naye kwa sababu baada ya isha pale kuna baraza pale nje, basi huwa toka naye story story. Sasa kuna kama hivi majuma mawili ya nyuma, kuna mwanamuziki Muislamu, sitomtaja kwa jina. Huyu jirani alikuwa ameweka sauti yake kubwa sana, alafu na adhana pia. Unajua nyumba yangu pale ninapoishi na yeye jirani na adhana ni kama mita 100 tu na msikiti. Kwa hivyo ile speaker iko chini ya dirisha letu. Sasa ile speaker huwa inatoa kwa nguvu kweli, alafu na ile sauti ya yule mwanamuziki pia zilikuwa zinagongana. Sasa huku Allah yaita watu enda kasujudu huku nakupenda sijui silali bila wewe yani ukiangalia huyu yuko kubwa na huyu yuko kubwa. Sasa kanibidi hata nimbishie yule alipofungua ni yule kijana uzuri akanisikiliza. Nikamwambia ndugu yangu, nakuomba tafadhali, hata kama unataka kuendelea endelea, lakini tuheshimu tu mwadhini. Ukishamalizika endelea na hiyo nini wako, lakini tu tuheshimu mwadhini. Alhamdulillah akazima, na namshukuru Mungu alivyozima ndo akazima kabisa. Haiku maana nilimwambia kwa uzuri, nilimwambia nakuomba, yani kama namnyenyekea, tuheshimu huu mwadhini. Sasa hebu fikiria mwadhini waadhiniwa hivi, sikutangaza vita na Allah, Sheikh wangu, mwadhini waadhiniwa, wewe sauti yako na sauti ya mwadhini zinagongana, yani huyu yuko juu, huyu yuko juu.
Hatari. Subhanallah.
Sasa sisi pale Travertine
Naam, naam,
Naam.
ni nini?
Travertine barabara.
Travertine wewe unasema mita 100.
Naam.
Mita 100, yani pale ni mita 15 tu na msikiti mita 30.
15, ndio. Naam. Ndio.
Hii huku Travertine mita 30 msikiti.
Msikiti.
Umesikia? Ni mita 30 tu.
subhanallah, subhanallah,
Sasa kuna msikiti. Sasa unatoka pale, watu wanasimama pale nje ya msikiti kusubiri gari za makwao, maana pale ndo pana daladala walivyovaa.
naam, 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 naam,
Sasa wengine bahati mbaya wanakuwa washalewa, wanashikana shikana.
naam, naam.
Sasa wanafikiria sehemu za kukaa, wanaingia mle ndani ya msikiti, kunapakiwa gari, wanaenda kule ndani nje ya ule msikiti. Sasa unafikiria ni nini kile? Unamkuta mtu kalala na nguo mbaya tu, kajisahau, kalala juu ya baraza ya msikiti.
Ni hatari sana.
Yaani ni vitu ambavyo unatangaza vita na hapo direct na havina mjadala.
Yani huna na Allah anakutizama tu.
Subhanallah, subhanallah,
Maana mimi sijapata lolote, maana hata kuoteshwa sijaoteshwa.
subhanallah. Wallahi Allah anakupenda wewe, Allah anakupenda wewe.
Ndio nakwambia anatupenda sote, anatuacha.
Yaani Allah kuweza mimi anatupenda sote vile mpaka dakika hii anatupa hewa, lakini subhanallah kuweza kukutanabaisha, kuweza kukutia fahamu.
No. Yani ndio maana nasema,
Sheikh Yusuf, kila ukikaa, mimi la muhimu nitakalokuambia usiache kusema alhamdulillah.
yani hiyo kila wakati ndio maana naomba na dua vile vile, maana shetani nimemfanyia kazi sana muda mrefu.
Subhanallah. Naam. Kwenye familia hukumalizia walikupokea vipi?
Ilikuwa ngumu, nasema ngumu, wote walikuwa wananiambia ungejipanga kwanza, ungejipanga kwanza.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa kwa sababu nilikuwa nishajaa ile imani, naambia unaloliona linapita sasa hivi, litapita, litakwisha.
Mhm.
Bora nife hali ya maskini, lakini nitakwenda kuwa tajiri ya akhera,
Mhm. Subhanallah.
Naam.
lakini kuliko kufa hapa kwa sababu nina pesa nyingi, lakini nikienda kuwa fakiri ndani ya kaburi na kesho akhera. Unafikiri maisha gani? Unajua inabidi nasema kwa jazba, naambia unafikiria maisha haya ya kutokuogopa, haya maisha ya kutokuogopa, Mungu anaye hakuogopi vile vile. Sawa, mimi siku moja niliongea na mama, mimi mama yangu nilikuwa nampa kila wiki hela, kila wiki na ya kutosha kabisa, kila wiki, Jumatatu, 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 haisogei, haipungue, labda ipungue. Sawa, Ramadhani kila kitu kinakuwa ndani. Sasa imekuja imefika pahali situmi hata 100. Kaanza kukaa miezi mitatu minne mitano ile, hakuna anayemtumia pesa mama, ni mimi tu, na yule ni mama yangu. Unafikiri nafanyaje? Nilikuwa akanipigia simu akaniambia, baba, ungejipanga kwanza, ungesubiri kwanza. Ilibidi aseme hilo neno. Nikamwambia mama, utaelewa inshallah, tumuombe Allah. Mimi niombee Mungu mamangu, ukikunja wewe tu utaharibu. Wewe niombee Mungu mimi, hili jambo litaisha. Imebidi nikaomba mimi na mimi mwenyewe nikaomba Mungu sana amsaulishe mamangu amlani.
Mlainishe na yeye pia.
Basi siku hiyo nakumbuka ananipigia simu, mwanangu, umefanya jambo la maana.
Subhanallah.
Sasa wanasema watu wamekuja nyumbani kwangu, wamekuja wengi, wameninasihi sana. Sijamwambia mtu mimi kama mama analalamika, lakini nilikuwa nalia sana usiku. Maanake mama aliniambia maneno siwezi kusema, makali, yani nilikuwa nalia yani mpaka sema sasa nafanyaje?
Imekuwaje? Nataka nife sasa. Maanake alisema maneno mpaka huwezi kuzungumza. Basi nilikaa siku ile usiku nikasali sana. Yaani wiki nzima ile sijaacha kusali usiku.
Subhanallah.
Basi ananiambia wamekuja watu hapa, rafiki zako, mimi sijui rafiki zangu gani. Wamekuja ndugu zako hapa, wamekuja wameongea na mimi. Nimeelewa kwa kweli. Mwenyezi Mungu atakutengeneza. Yaani aniombea dua, yani mpaka nasikia kama moyo unakuwa mkubwa sasa, yani najisikia nini unapukutisha mambo fulani yale mawazo.
Subhanallah.
Maana nilijua ni katika vitu vyote sikuwaza zaidi ya mama. Yaani mke wangu si mke unamwacha tu. Mimi niliwaambia, maana alikuwa pahali walinitikisa, nikawaambia sikilizeni.
Subhanallah. Mhm. Ulikuwa na wake wangapi?
Wawili.
Wawili, mashaallah.
Nikawaambia sikilizeni.
Mhm.
Tena nikawatumia message moja.
Mhm.
Kama mnaona sasa hivi ni maisha magumu, niacheni mapema kabla hayajawa magumu zaidi, kwa sababu na wasiwasi yatazidi.
Mhm. Naam. Naam.
Bora niacheni sasa hivi, yakiwa magumu zaidi simpi mtu talaka, kwa sababu mtaniua.
Mhm. Subhanallah.
Nikamwambia hivyo hivyo, na niliposema message hiyo ndo nyumba ikatulia.
Subhanallah. Na uzuri alhamdulillah wote sasa wametulia na wamekubaliana na wewe.
Mmoja Allah amemchukua, mmoja Allah amemchukua, amebakisha mmoja.
Mungu amweke pema. Na uzuri huu mmoja amekukubali vile ulivyo, kwamba sasa hivi huu bwana hela yake ni hela ya upande wa dawa na hela ya upande wa dawa ni nyepesi.
Ilibidi wewe unaenda kwa mke mdogo, unaenda kwa mke mdogo, hela una ya mafuta.
Naam.
Mimi nilikuwa nakaa mbali na Kachanika na Mbagala, ni far from one to another, unaona?
Subhanallah. Nakupata vizuri. Nakuelewa kabisa sababu nimekaa Dar es Salaam.
Sasa nikawa sina mafuta ya kwenda kule.
Naam.
Basi saa 1 usiku ndo napewa hela. Tena ananipa yeye, haya tia mafuta uende.
Subhanallah.
Namshukuru Allah, alhamdulillah. Natia mafuta kwenye gari natambaa, kwa sababu ni mbali sasa.
Huyo waelekea.
Lakini nifika pahali Allah akawepesisha vile vitu vyote nyumbani, wakakubaliana na maisha, ikawa yapa madogo madogo tu yale kwamba tuna nini basi, lakini kukatulia kabisa.
Naam. Subhanallah. Subhanallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sheikh Yusuph Diwani, nikirudi kwako, kuna kongamano la kidawa na tumai ningependa kwa huyu anayetusikiliza aweze kujua ratiba ya hii kongamano.
Naam. Sahih. Sahih. Naam.
Nimrudie msikilizaji, nifungue simu aweze kumuuliza chochote Alhaji Mzee Yusuph.
Sahih. Insha Allah.
Naam.
Biidhnillah tabaraka wa taala, katika kongamano linaanza ni siku ya leo baada salati aljumua, ni baada tu ya sala aljumaa ambapo linafanyika hapo katika uwanja wa Tononoka, na insha Allah mzee Yusufu yeye pale sasa ndipo ataweza kuongea kiurefu kabisa na kwa ufundi wa hali ya aina yake dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali, lakini kutakuwa na ilmu kubwa sana ambayo itakwenda kutolewa pale kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi watu wawe katika hali iliyokuwa nzuri ili kadhalika mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maneno mazuri sana ya Imamu Shafi'i, na mimi nakazia pale pale kumwambia Alhaji Mzee Yusuph ambaye pia ndo mgeni wetu wa siku ya leo, atakwenda kufanya makubwa katika uwanja wa Tononoka pale. Nasema idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa.
Naam.
Maneno ya Imamu Shafi'i anasema ikiwa kama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakujalia wewe kuwa ni mtu mwenye moyo unaokinai, moyo unaotosheka, fa anta wa maliku dunya sawa, basi wewe na mtu aliomiliki dunia wote mtajiona mpo sawa kabisa, nafsi imetulia, moyo
Sio neno nilivyonena.
Subhanallah.
uko safi kabisa.
Kwa hivyo umeniambia hili kongamano, naomba kwa utaratibu ni lini mpaka lini na ni saa ngapi mpaka saa ngapi, ndio ili kusudi nilirudie.
Naam,
Naam.
sahihi kabisa. Kongamano hili linaanza leo baada salati aljumaa na litakwenda na kesho na kesho kutwa, ni siku tatu.
Baada ya salatul Juma,
Muda ni huo huo kuanzia saa 8, naam, na mpaka saa 12 nafikiri wakati wa maghrib, naam, insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala.
siku tatu zote ni kuanzia saa 8. Saa 8 mpaka saa ngapi? Mpaka wakati wa magharibi pale, wakati wa magharibi. Naam.
Na tungependa vile vile kongamano la da'wa
Ni kongamano la da'wa leo, kesho na kesho kutwa.
leo, kesho na kesho kutwa.
Ndugu zangu Waislamu, kama mnanisikiliza vizuri, barabara zote leo ningeomba zielekee maeneo ya Tononoka pale. Mimi ni mmoja nitakayekuwa nimetia kambi pale, utaniona. Kwa hivyo kama umekuwa ukinisikiliza tu kila siku, Alamin, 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 leo hii utaweza kumjua Alamin ni nani. Leo utaweza kubahatika kufika mwendo wa saa 8, Mungu akitujalia uhai na uzima. Kesho inshallah pia kuanzia saa 8 mpaka wakati wa magharibi, na kesho kutwa pia kuanzia saa 8 mpaka wakati wa magharibi. Hivyo nasisitiza na nawaomba jamani, twendeni, kwani kwenda kwetu kule tutakwenda kupata faida kubwa kushinda maelezo.
Naam,
Moja ya faida ni kuweza kujua Yale mwanadamu anapokuwa amekita, kumradhi kwa kutumia neno hili zito, amejisahau kidogo kwenye maaswia, na baada ya kutoka kwenye maaswia maisha yake huwa vipi na roho yake huwa vipi. Haya yote utaweza kuyajua kupitia kwa Alhaj Mzee Yusuph ambaye hivi sasa hivi muda usiokuwa mrefu nitafungua simu zangu. Naam, naona kulikuwa na kitu unamalizia.
Naam. Kitu ninachomalizia ni kwamba watu wajitahidi tu, ikiwezekana waje na daftari na kalamu, kwa sababu ni kongamano ambalo litatolewa ilmu maalum ya namna gani mtu anaweza kujisaidia katika mambo mazito kwa mujibu wa utaratibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nambari ni zile zile hazibadiliki, 0727206777 ama 0735206777. Pia unaweza ukatupigia kupitia nambari ya 0735299099. Tupigie uweze kuuliza chochote kuhusiana na maisha ya Alhaj Mzee Yusuph asubuhi ya leo. 0727 206 777 ama 0735 206 777 ama 0735 299 099. Radio Salam, halo.
Halo, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa namuuliza,
Nani mwenzangu na unapiga kutoka wapi kumradhi? Hamida Rashid, karibu sana. Nyali, karibu sana Hamida, karibu.
namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu amemwezesha Alhaji Yusuph kutoka kwenye maneno ambayo alikuwa anafanya, na Mwenyezi Mungu azidi kumuongezea subra na amweze kumweka kwa roho ya imani.
Amin, amin.
Haya yote ni mambo ya dunia, na ya Mwenyezi Mungu pia ni mema zaidi. Namwombea Mwenyezi Mungu aweze kumpa nguvu katika maisha yake na katika kila jambo analolifanya, na insha Allah kila kitu itakuwa khair. Sisi tunazidi kumwombea Mwenyezi Mungu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Asante sana dadangu Hamida. Radio Salam, halo.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maimuna kutoka Shikadabu.
Maimuna kutoka Shikadabu, karibu sana dadangu Maimuna, karibu.
Asante. Sheikh Yusuph yupo, wanisikia?
Naam, nakusikia vizuri.
Wakusikiliza yotele ndani ya studio hapa.
Yako imenigusa sana.
Asante.
Mwenyezi Mungu na moyo na insha Allah atakusamehe madhambi yako yote.
Amin, amin ya rabbil alamin.
Lakini kuna kitu nataka kumuuliza Sheikh Yusuph.
Naam.
Zile nyimbo zako ulizokuwa aimba, watu walikuwa wanasema unaimba kwa nguvu za Freemason. Eti ni kweli? Asante sana.
Asante sana, shukran sana. Radio Salam, halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasina Salim, karibu sana Mwasina.
Mzee Yusuph. Sasa napendekeza ama namshauri shekhe katika masala hizo ofa anazopewa ili aweze kusaini hiyo saini, asihitaji kiasi chochote cha pesa, kwa sababu hawa mabwana huenda wakapa pesa nyingi na shekhe asichukua eti ajenge msikiti, huo msikiti akuwa haufai, kwa maana asili ya msikiti atakana ujengwe kwa kitu cha kheri. Kwa hiyo hasikubali kabisa kuchukua hata akapewa bilioni.
Naona ngavu zinapiga chenga, lakini ukimakinika utaregea hewani.
Naam, nimeshukuru sana.
Radio Salam, halo. Rudi hewani umalizie sentence yako. Halo Radio Salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Unaongea na Abdurrahman Hassan Bajaja.
Abdurrahman Hassan Bajaja, karibu sana ndugu yangu.
Nafikiri uko na wageni. Nilikuwa na maswali mawili matatu hivi.
Tuende kazi Abdurrahman.
Kwanza namuuliza huyu Sheikh Yusuph, kuna hizi habari zilikuweko kabla yeye kutoka katika hiyo mambo na usanii. Walikuwa wanasema ili kujiunga ama kujulikana katika ulimwengu ya sanaa hii ya uimbaji lazima uingie katika Freemason Wengine wakasema yeye Mzee Yusuph yuko katika hiyo grupu. Je, ni kweli habari hizi ili kujulikana ulimwenguni mpaka uingie katika makundi kama haya? Na je, alitoka vipi na mpaka saa hii? Maana tumeambiwa ukitoka kule pia wanachukua mali zao na wanaweza kukuua. Hiyo swali la pili nafikiri utanijibu hewani, kwa sababu niko mbali kidogo na redio, kama inawezekana.
Asante sana, shukran sana, tuko pamoja Abdurrahman. Radio Salam, halo. Halo Radio Salam. Radio Salam, halo. Namuona hayuko tayari huyu, lakini utakapokuwa tayari tuko kwa ajili yako. Tumsikize na huyu alafu turudi kuwajibu. Radio Salam, halo. Na wa alaikum salam. Alhamdulillah, vipi na wewe mzima?
Nashukuru. Ni Amina Juma wa
Amina, karibu sana ukiwa Ukunda, karibu.
Mte. Mimi pia langu nampongeza sana Mzee Yusuph. Mwenyezi Mungu ampe, yani amjaze imani ya dini yake insha Allah. Na ninachomwambia zaidi ni kwamba kwa wale majehuri na matajiri waliopita, asikate tamaa na aendelee na imani yake. Ningetaka kumsomea tu kifungu kimoja. Yuko wapi mtu jeuri na kiburi kama Firauni? Yuko wapi tajiri wa matajiri Nabii Suleiman? Yuko wapi mtu mzuri na mtanashati kama Nabii Yusuph? Yuko wapi leo hii kipenzi wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wote wapo ndani ya tumbo la ardhi, ama hakika kwake tutarejea. Bwana kipindi chema insha Allah.
Asante sana, shukran sana. Naona simu ni nyingi sana, lakini tukishinda hapa kupokea simu hatutokuwa. Kabla hajaanza kuwajibu wote, niliweza kuwanukuu maswali yao. Sheikh wangu Diwani, nataka unipe pointi za kidini.
Naam.
Je, ukiwa umefanya mambo yanayokwenda kinyume na dini, ukirudi kwa Allah kwenye toba, je, Allah hutakabali toba yako?
Sahih. Naam. Naam.
Allah yasema nini kuhusiana na toba tun nasuha?
Wallahi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anawapenda sana waja ambao wanamkosea yeye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kisha wakishatanabahi na kubaini ya kwamba tumemkosea Mwenyezi Mungu, kisha wanarejea kwake na wanatubia kwake. Na Allah Tabaraka wa Taala anasamehe madhambi yote yote kwa ujumla wake. Inna Allaha yaghfiru dhunuban jamia. Allah Tabaraka wa Taala anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo yoyote yule ambaye amefanya maasi akamuasi Allah Tabaraka wa Taala akafanya madhambi, lakini baadaye akatanabahi nilichokifanya ni madhambi, kisha akarejea kwa Allah Tabaraka wa Taala akamwomba msamaha, Mwenyezi Mungu yu tayari kabisa kumsamehe mtu huyo, na kadhalika kumfanya kuwa ni mtu ambaye yale kumbadilishia yale sayiati hasana, yale mabaya aliyoyafanya kuyabadilisha kuwa ni mema. Allah tujalie sote tuwe katika hali kama hizo, na inshallah biidhnillah, ili haya na mengi Allah inasema inshallah biidhnillah, leo pale Tononoka itakuwa makubwa zaidi inshallah.
Kwa hivyo ukitubia kisawasawa, maana Mungu humdanganyi.
Mwenyezi Mungu sahihi kabisa,
Ukiwa umemtubia kutoka ndani ya moyo, Allah hukusamehe kabisa.
sahihi kabisa. Tena Mwenyezi Mungu anasema naam,
Kwa hivyo si Alhaji Yusuph peke yake, ni kwa yeyote anayetusikiliza.
naam,
Ikiwa mtu kuna kitu yakifanya kwa muda mrefu na kinakwenda kinyume, ni uzinifu, ni ulevi, akiamua kutubia tobatun nasuha, na ambao Allah humdanganye, Allah anakusamehe.
sahihi, kitoba ya kweli kweli kabisa, naam, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe. Mathalan, mfano mdogo namalizia hapa. Jana wakati sisi tunasafiri tulikuja na mmoja katika wanamziki pia wa Tanzania, ambapo katika kuzungumza naye alisema vile vile wakati wowote na mimi inshallah naachana na habari za muziki. Tulikuja na mtu mmoja ambaye kwa sasa hivi yeye anasema ameenda kufanya show ya muziki pale nani wapi hapa Msambweni.
Subhanallah, subhanallah.
Msambweni hivi yupo hapa tuna aiwa.
Wewe umekuja kimziki, Sheikh Yusuph amekuja kwa dawa Tononoka.
Naam, kwa katika dawa. Naam.
Kwa hivyo si kwa Mzee Yusuph peke yake, kwa yoyote. Ukiwa utamuuliza mtu swali, muulize swali, usimpe jibu. Maana ama usiende direct kwamba kitu yakifanya, muulize ya kujibu.
Sahih. Naam.
Lile jibu ndio litakalo kukuambia kwamba huyu afanya kitu ama la.
Sahih. Naam.
Naam, je, wewe ni Freemason ama la?
Lakini kwa ufahamu wa watu lazima tu ukubali maswali namna hiyo, kama umekubali kuulizwa, kwa
Naam.
Naam.
sababu si kila mtu anajua aulizeje.
Sahih.
Nimekupata.
Imamu mmoja katika maulama aliulizwa na wanafunzi wake akasema, je, ukitaka kuogelea ufanyeje?
Naam.
Uelekee kibla, uelekee wapi?
Lakini kwa sababu alijua lile swali linavyokwenda, akamwambia unatakiwa uelekee kwenye nguo zako zisije zikaibiwa.
Naam.
Sasa unajua nani anakuuliza na wakati gani na swali gani, na wewe uwe tayari kujibu.
Yani sahihi.
Ujibu kwa ule mfumo ulioulizwa.
Ubaya wa kuulizwa Freemason kwa sababu ulitangazwa na watu ambao wanajifanya wanawajua Freemason.
Sahihi.
Hilo ndo lilokuwa tatizo, na Kenya ilienea sana. Huyu Yusuf huyu nini devil worship.
Naam.
Sijui unajua mimi natazama zile clip zile.
Naam. Naam.
Ni siku moja alikuja mtu kutoka huko Kenya akawa kichangani pale.
Mhm. Mhm.
Mimi nimetoka kusali alasiri.
Mhm.
Anasimama sasa, mimi nilichelewa kidogo.
Mhm.
Akanyanyuliwa akaanza kuzungumza Freemason sijui nini, huyu mzee Yusuf mnayemjua yuko huko Dar es Salaam. Sasa hajui kama ule pale ndo msikiti ninao swali kabisa.
Subhanallah.
Naam.
Nilinyanyuka nikaenda kakaa pale chini. Nikakaa pale pale chini pale namwangalia, hakuongea. Sasa watu wanaanza unajua mbona ongea, akapindisha akayataja, hakunizungumza.
Subhanallah.
Nikamtizama tu kwa sababu unajua walikuwa wanasema uongo.
Sahihi.
Huwezi kujua ndani ya tumbo la mama kuna nini kama hujafanya ultrasound,
Sahihi.
Nakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri hivi unavyozungumza.
si ndio? Unaposema mtu ni Freemason, umemjuaje?
Naam.
Unataka kuniambia Bikidude alikuwa Freemason?
Swali zuri.
Bikidude alikuwa Freemason na alikuwa mtu anajulikana kote mpaka Ulaya, hakuwa na hela moja
Sahihi.
Kuna watu wangapi wakubwa na maulama, mashehe wangapi ni wakubwa na wanajulikana hivi katika jamii ya Waislamu?
kujulikana. Hawa wanajulikana na hawana pesa,
Nani hamjui Imam Shafi?
ndo wanavodanganya watu
Sasa nani hawajui katika haya madhehebu?
yeah.
Kwa hivyo ikiwa wewe unajulikana sana, kwa hivyo tukuite wewe ni Freemason.
Ndio Freemason.
Yaani ndio wanavotia chumvi. Ukitaka kujulikana uwe Freemason, si kweli? Kwa sababu kama kweli kuwa Freemason, si wanasema kwamba Freemason unakufa, lazima ufe. Huu mwaka wa tatu nasubiri basi nife.
Na kweli una ile fununu ni kwamba ukiacha tu wanakunyang'anya kila kitu,
Naam.
Aya, wamenyang'anya kitu gani?
alafu na wanakuwa.
Kitu gani mimi nimepewa na Freemason? Mimi nilikuwa napanda basi na kuja huku kwa Costa. Sasa kwa nini nisipewe ndege ya kwangu? Freemason wanipe ndege. Maanake ni vitu ambavyo unataka kuniambia nani marehemu Juma Balo alikuwa Freemason na tulikuwa tunamjua kule. Ni kitu wametengeneza kwamba kuuza zile CD zao. Sasa leo mbona hawarudi wakasema yule Freemason ametoka, tusubiri muda fulani tu ataisha. Na huku Kenya ndo ilitambaa tambaa sana Freemason, Freemason. Mimi nilikuwa nacheka tu kwa sababu ya Freemason yenyewe ndo sijui ndo nini.
Sasa leo wale wote waliokuzulia utawaambia nini? Waliokuzulia utawaambia nini? Ambao hakuna mtu alokuja akakuuliza, mtu tu ya kujudge direct, yule ni Freemason. Hakuna alokuja akakuuliza, je, wewe ni Freemason?
Hakuna manake tena nilikuwa nawasema hivi karibuni, oh, kwa sababu walikuwa ana dalili, tunatoa ushahidi.
Mhm.
Wakatoa ushahidi, kumbe wameuza CD zao tena, kwa sababu nilikuwa nimefanya hivi.
Mhm.
Sawa, nimefanya hivi. Sisi tunatazama wanasanii wakubwa, na sisi tuna mbwembwe zetu.
Naam. Ehe.
Shekhe Unguja, kuna shekhe mmoja mkubwa sana.
Naam. Ehe.
Yule shekhe alichukuliwa rumande, alipotoka akafanya hivi. Kwa yule shekhe kabisa alifanya hivi.
Naam.
Omani wanaita habaten, hii wanaonesha hivi habaten kama ishara tu ya mapenzi.
Naam. Sahihi.
Huku Freemason anaambiwa hii ukifanya nini ni Freemason.
Ni Freemason.
Freemason hao hao wanasema, kuna mtu anazungumza katika Uislamu anasema nyota na mwezi zikikaa upande huu ni ishara ya shetani. Allah akazungumzia nyota na mwezi ni ishara ya Uislamu. Ndio maana bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitiwa la ilaha illallah na
Sahihi.
Mhm.
nyota na mwezi.
Sahihi.
Sasa unaposema wewe, manake kwa hiyo Mtume alikuwa Freemason mapema, si ndio? Kwa hiyo watu wasipojua, zamani nilikuwa napata tabu nikiambiwa hili neno. Wakati mwanamuziki Nay wa Mitego alinipigia simu, kaka, hey, umeona hiyo clip? Ah, sijaiona, ngoja. Nikaitizama, kanitumia, hey, Freemason Mzee Yusuph akataja, hata Diamond hajaanza kutajwa hapa, nimeanza kutajwa mimi na nani yule Nay wa Mitego.
Mm.
Nikamwambia Nay, kwani wewe Freemason kweli? Mikakata watu siwajui. Sasa una wasiwasi wa nini? Mtu anapo sasa mimi nilikuwa nampa maneno ya dini. Mtu anapokuzulia jambo ambalo si lako, huyu anakula dhambi yeye.
Mm.
Naam.
Halafu wabaya wa watu walikuwa wanaenda misikitini wanazungumza uongo ndani ya msikiti, mbele ya kibla. Wanalipa nini? Wamuombe Allah msamaha.
Sahih.
Mimi niwaambie nini? Mimi si nilionalo Allah mwenyewe sijui kama kamesame.
Wewe umewasamehe.
Sasa nianze na mimi kuambia watu sio wasame. Mimi nimemwachia Allah. Allah atajua yeye amewasamehe, mimi niko radhi, atawaadhibu, niko radhi. Siwezi kuingia jambo lolote kwa sababu mwenyewe.
Subhanallah.
Kwa hiyo sitaki kusema sana, lakini nitalizungumza vizuri pale tunaonoka pale, kwa sababu najua kuna watu hawasikizi redio na watauliza, najua, na kesho nitawapa nafasi ya kuuliza maswali yao.
Nimekupata. Akauliza tena masuala ya mali sasa, lakini haya ni mpaka tupate mtu alioingia, maana aliuliza je, mali wanakunyang'anya ama la? Kwa sababu kwa mtu ambaye hakuingia, sasa wewe ukiwa hukuingia huwezi ukajua kwamba
Ndio mfano, ndio nasema kama hivyo mfano. Sasa mfano mali ipi? Kwani wamekupa mali gani? Maanake mali si kitu cha mchezo.
ukisema mali ni umpewa ndege, umpewa meli,
Mfano ndo mali nyumba yako umejenga mwenyewe, tena hukununua, umejenga kidogo kidogo, umepanda, umemaliza, umehangaika, umehamia, madirisha bado, hiyo mali.
kijumba cha kawaida room 2 room 3.
Hii si ngumu.
Amina Juma amekupa pongezi ya kwanza, na baada ya kukupa pongezi akataka ushauri wako nadhani kuhusiana na masuala ya wale ambao wako katika mazingira yale, utawashauri nini na utawapa nasaha gani?
Asante. Nasaha ni nyingi sana, nasaha ni nyingi sana, lakini cha muhimu ni kwamba kila mtu anayefikiria utamu wa maisha ni kwamba arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih.
Huko ndo kwenye utamu na utulivu. Mimi nilipokuwa mwanamuziki nilikuwa na hela sana, lakini nilikuwa sipati usingizi vizuri. Usingizi wangu wa tabu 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 tabu.
Kwa nini?
Ni unafikiria leo, kesho utapata, kesho ufanye nini, pesa hii ufanye hiki. Yaani pesa zenyewe si unajua, hasa zikiwa zinapungua kidogo tu unaanza pressure, kesho inabidi nimpigie huyu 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 huyu. Sasa ule usingizi wenyewe unaweza ukachelewa kupata. Unaumwa. Mimi nilikuwa naumwa na kifua hakiponi, hakiishi, mafua kila siku, yaani usingizi haukai masaa 8 nikayapata vizuri. Nalala saa 12 asubuhi, 11, 9, 10. Jumatatu, Jumanne ndo nalala mapema, na huwezi, hauji usingizi. Umesikia? Sasa hivi nalala hata nikilala saa 6, saa 8, 9 naamka, nasali, nalala tena, alfajiri naamka, naweza nikaukata usiku na mchana, na unaniona. Usikii kitu chochote. Namuomba Allah nijalie niende kule ninakokwenda na kwenda na kusema maneno ambayo yawe haki, nisije nikazungumza kitu ambacho kikanipoteza kwako, sio kwa watu.
Sahih. Naam.
Msikilizaji, haya na mengine mengi na kukumbusha tena na kukumbusha tena, usikose kufika uwanja wa Tononoka kule wakati huu wa sikukuu hizi za Idul Adha. Na ni vyema muda wetu tutumie katika mazingira mazuri. Wewe chukua mkeo, chukua wanao, wanawake wametengewa sehemu yao pale.
Sahih.
Nendeni pale kama muna usafiri wenu, kunao sehemu za parking pale Tononoka, na kama hamuna usafiri wenu basi chukueni tukutuku ama chukueni daladala muweze kufika. Kuna ndugu Salim aliweza kukuambia usikubali kuchukua hata shilingi. Je, nasaha yake unasemaje? Kwa sababu ukichukua ukienda ukifanya nazo khairat, anasema khairat kwa pesa chafu haziruhusiwi.
Naam.
Ndivyo alivyosema yeye, maoni yake.
Yeye kasema hapa pana mashehe, kaambiwa na nani?
Naam.
Kama pesa chafu haifanyi, kwa sababu ile chafu ikifanya uchafu unakuwa uchafu mara mbili. Sawa?
Nakuelewa vizuri.
Kama ni chafu ikafanya uchafu.
Naam.
Sasa kama ni chafu ikafanywa jambo zuri inakuwa chafu.
Naam. Sasa Sheikh Diwani akijibu hivyo hivi, haiwezi kawa chafu.
Twende kwa akili ya kawaida. Mfano acha kwenye ushehe huku akija akazungumza, maana hatutashindwa.
Naam.
Kawaida tu una kanzu yako nzuri tu, sawa, lakini na uchafu na madoa madoa, ukienda nayo baa utaonekana vipi? Si unaiongezea uchafu.
Kabisa.
Lakini kanzu hiyo ukienda nayo msikitini, atakupa na sabuni mtu, bwana, sabuni hii nenda kaifue kabisa, umeona kazi yeah.
Ile uchafu hata hautaonekana. Na iko sehemu inayostahiki, kanzu iko sehemu yake. Nimekuelewa.
Yeah.
Tumsikize huyo, ameita sana. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali
Alhamdulillah, tumshukuru Allah. Ongeza sauti.
Mustafa.
Mustafa, karibu. Karibu Mustafa.
Musahau, karibu sana, karibu sana.
Nampongeza huyo shehe wetu Alhaji na huyo ndugu yetu hapo shehe mwingine na wewe mwenyewe pia. Lakini mimi tuna ushauri kidogo,
Naam, Musahau.
bali naomba kupongeza sana kwetu, usiwe kupongeza tu na ile hali huyu bwana anasema tumsapoti katika kuzipiga vita hizi nyimbo zake, si ndio?
Sana.
Naam, sana
Pongeza sana, tumsapotini kuzipiga vita, ambapo kuzipiga vita nkupi, wacha kuzipiga zile kununua nashidi, ama sio?
kabisa kabisa.
Kwa kupiga kelele kujipigia simu kila mtu kumpongeza. Tumpongezeni kwa kuacha zile mataarab ambazo amesema hizi yake ili msaidie mwenyewe asikie zikipigwa, si ndio mzee Yusuf?
Ndio. Ndio. Naam. Hilo ndio jambo zuri, hiyo ndio ihsani nzuri umenifanyia Sheikh. Nashukuru sana.
Alamin. Musahau kwa maoni yako, kwa hisia zako kuhusiana na masuala ya kumsupport. Hata kuna mwingine amenitumia ujumbe mfupi akiniambia, jamani, pia supportini kwenye masuala ya hela, japo hajaomba lakini mwenye chochote. Japo hajaomba lakini amezungumza kwa uzuri. Halo. Salama Masai Mdigo.
Hii mzee amefurahisha mimi, na naomba swala moja kama itawezekana.
Naam.
Kama Mzee Yusuph anaweza tembelea sisi kwa msikiti ya Mwakigwena hapo Ukunda, ungefurahi sana. Naomba kama atapata nafasi Ukunda atutembelee msikiti ya Mwakigwena. Na
Inaitwaje? Makigwena. Makigwena Primary School. Haina wasiwasi, nimeshukuru. Shukran sana. Musahau amekupongeza na akasema tu support pia katika harakati ya kupiga vita. Wacha tumsikilize huyu kabla ya kuweza.
Ndio.
Halo. Naam. Wa alaikum salam. Hussein, karibu sana Hussein, karibu.
Ambao wafanya sana. Na nilikuwa nauliza, kuna tetezi nilisikia kwamba alienda haji sijui mwaka jana sijui mwaka huu,
Juzi.
kwamba masuala yale ya muziki, kama pesa ya muziki ambao naimba kama muziki wote, ile pesa yake huwa haifai hata kujengewa msikiti. Je, kule haji alienda na pesa ipi? Ile ya muziki ya taarabu au?
Hussein. Hussein. Hussein, ulisikiliza kipindi tangu mwanzo? Basi ndio maana. Lakini kama ulisikiliza tangu mwanzo, alisema alikwenda kufanya dawa maeneo ya Kigamboni kule. Alivyotoka kule Kigamboni alikuwa hana chochote, akaingia amekata. Lakini wacha nimjibie mimi. Akaingia katika msikiti mmoja, baada ya kuingia yule imamu akamsimamisha na akaweza kuzungumza rasmi. Kupitia kwa huyo imamu akaambiwa tuleta pasipoti yako. Mara ghafla bimvu pasipoti imerudi ikiwa iko na visa ya Saudi Arabia. Akaambiwa wewe ni miongoni mwa watakao kwenda haji. Alivyo nikimnukuu yeye mwenyewe anasema hakujua hii safari ilikuwa vipi. Mara ghafla bimvua anaambiwa shika hii simu, mpigie huyu bwana atakupa paka mapeni ya matumizi. Akampigia akapewa milioni 1.5, akaenda kazigawanya gawanya kwa nyumba kubwa na nyumba ndogo, yeye akabaki na $100 tu. Hiyo $100 ndo akaenda nayo haji. Kwa hivyo safari ya haji hakuipangia asubuhi wala mchana, ni ghafla bimvu tu yajikuta ni miongoni mwa waliokwenda haji. Natumai nimesha kujibu, kwa sababu kama ulikuwa umefungua tangu mwanzo ungeweza kulipata hilo jibu tangu mwanzo. Radio Salam, halo. Naam, ndugu yetu Masai Mdigo kutoka Ukunda, nataka uelekee Mwakugwena Primary School kule.
Ndio. Inshallah tutatizama ratiba zikoje.
Naam.
Inshallah tunaweza tukasogea huko. Maana Kidiani nakumbuka nilifanya balaa sana.
Kwa hivyo bora sasa urudi kwa dawa.
Yalla. Inshallah.
Hebu angalieni hata kama ni siku moja mkaifanyie kule, na inshallah kama mtaifanyia pia tutarudi hapa hapa kuja kuitangazia.
Naam. Naam. Inshallah biidhnillah.
Inshallah kama vile tutakavyotangazia hii ya Tononoka leo.
Sahih.
Radio Salam, halo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Narudi tena kidogo
Naam. Msahau, naam.
bwana, alafu msahau kutupatia.
Wallahi mimi katika dawa zote misikiti mfano mbaya alikuwa apigiwa yeye.
Baba anaongea na simu.
Niliwahi kuishi Tanzania na mashehe wengi walikuwa wakipiga mifano mibaya ni kumuhusu yeye. Sasa kufikia leo ikiwa Allah amempa njia, amesilimu, I mean amerudi kwenye, ametubu, ni nafasi ya pekee wallahi hao hao mashehe waliokuwa wakimponda huyo Alhaj waweze kumtumia yeye kama mfano mwema kwa wengine, na ikiwezekana pia muombe samahani kwa kosa hilo, kwa maana walifikia kumkufurisha ili hali haifai kumkufurisha mtu kwa maasi anayoyafanya.
Nimesilimu tena.
Moja, mbili, vijana sasa hivi wanaona kana kwamba ili ufaulu lazima uingie katika maasi fulani. Sasa naomba Mzee Yusuph aweze kutembea sehemu tofauti katika kaunti ya Mombasa, hasa hasa maeneo ya Kwale, vijana wameingia kwenye uchafu kwa tamaa kwamba anataka maisha mazuri, aweze kuwatanabaisha kwamba lolote linawezekana kwa Mwenyezi Mungu, si lazima uweze kumwasi Allah. Hilo ndilo langu na
Asante sana, shukran sana. Alhaj Mzee Yusuph, je, ya kweli ili ufanikiwe lazima ufanye mambo ya ajabu ajabu ya kumwasi Allah ndio mambo yako yawe mazuri?
Naam. Kuna majibu mawili, ni kweli na kuna hapana.
Ni kweli kivipi na hapana kivipi?
Kwa sababu kama mimi nimeona maisha yalikuwa magumu, ndio yalinipelekea kuja huku kwenye muziki,
Naam. Naam. Naam.
na niliona kwamba njia nyepesi ni ya kufanya muziki, kwa sababu nilikuwa nina uwezo. Sasa kuna mwingine hauwezi hata huo muziki, atafanya maasi mengine, ushaona eh?
Naam.
Sasa hapo ni kweli kwa mtu ambaye hajajielewa katika upande wa dini na Mungu wake, kwamba makusudio ya kuumbwa kwetu ni nini, na ukiwa hujui hilo, lazima utasema ni kweli, lazima nifanye mziki.
Naam. Naam.
Na huo mziki si kila mwanamziki anawini. Wako wengi wanaweza kuwa wanamziki, lakini wanaopenya ni wachache sana. Sasa si kweli kwamba ukifanya mziki tu utakuwa mtu utapata pesa, utafanya hivi. Kwa upande wa mziki. Masala mengine ndio hiyo, kama mtu unataka, wewe ni mtoto wa kiume, unataka kuwa na pesa au kuvaa vizuri, ndio unaelekea katika masala mengine ambayo yatakuharibu mpaka mazingira ya wanaume wako.
Si ajabu ajabu. Nakuelewa vizuri.
Sawa.
Naam, naam.
Kwa hiyo kuna mambo mengine hayafai kabisa, maanake utaondoka mpaka ile sura ya maumbile ya wanaume wako, kwa sababu pengine hujui kuimba.
Naam.
Umeona?
Naam.
Maisha mazuri ni ya kumtegemea Allah na kumwomba Allah, na familia nazo zitengeneze watoto wao vizuri, kwa sababu unakuta familia inamwacha mtoto mpaka anabaligha na kuwa mkubwa, anatafuta yeye mwenyewe maisha yake. Ile kutafuta yeye mwenyewe bila muongozo wa familia yake ndio hatari, kwa sababu unakuta familia nyingine mtu anaishi maisha ya kawaida, anajiendesha maisha yake, anarudi jioni, anatoka asubuhi. Mtoto ule anaishi asubuhi, anakwenda, anakwenda, anarudi, anakwenda. Kama ni mwanamke, watu majirani atamvizia vizia, kama ni mdogo atamkuza wakati bado hajakuwa vizuri. Ile kuiacha familia moja kwa moja pia ni hatari, kwa sababu ya kutafuta maisha. Unatafuta maisha gani? Unakaa katika nyumba ambayo ya ajabu kwa kutafuta kula tu, si kama una improve. Manake wewe ndo maisha yako yale yale, asubuhi umetoka, jioni, hayabadiliki. Pengine ile kazi pia haikufaa. Ni kujielewa pia. Familia, mzazi anafanya kazi ya samaki, ni asubuhi samaki mpaka jioni, hela anayoipata si ya hivyo, ni kula basi. Hamtizami mtoto kwa madrasa, hamtizami kwa shule, hamtizami kwa kitu chochote. Mtoto anakuwa tena anaendelea kuzaa pengine, au familia inazalisha watoto, hawafanyi vitu hivyo. Hii puuza nayo ni mbaya,
Kwa hivyo hii kumpa mtoto tauhid, amjue Allah ndio itakomfanya hata kama ni maskini hana kitu, lakini ikiwa yamjua Allah atastick pale pale.
ni jambo ambalo zuri. Mimi ndo nilivyolelewa.
Nimekupata.
Sisi tulikuwa kama ujenda madrasa, vita vyake ni si vidogo, lakini ujenda shule, mimi mwenyewe sikusoma kaa, lakini na ujua huu msahafu huu ndo unaniongoza. Kwa hiyo huu muhimu huu, kwa sababu utakufa nao, huku sikuachi.
Nimekupata.
Basi nitaenda, bora niende chuo, shule sitaki. Naambia haya, unaambiwa nenda chuo. Kule kuna mambo fulani utayafunzwa. Leo watu wanasali wako watu wazima, ile atahiyatu ndogo hawaijui, mkao wake tu unamjua huyu alivyokaa tu, hajaelewa huyu si sala haijui.
Unajua huyu hayupo, hayumo.
Hili pia tatizo.
Ni kweli.
Watu wanakuwa wakubwa ndo wanataka kujifundisha kusali, pengine anafanya kazi kwa Waislamu wenzake wote wanasali na yeye anakwenda na anaona haya mtu kuuliza, nianzeje? Na mtu unaweza ukamjaribu kumchunguze mwenzio, anajua kusali huyu, ngoja mjaribu, lakini hatuulizani. Na mtu unaona haya kumuuliza mwenzio, jitu zima limevaa kanzu limependeza. Siku moja tumekaa makaburini, wallahi shekhe mmoja pale anasema wanaita nani, Darweshi.
Mm.
Naam.
Darwesh.
Mimi sikujua yule mzee, maana yake alikaa pale, yani la ilaha illallah. Sasa shekhe, tupe dua. Mimi niliona yule makamo, dua ya watu wazima ndo nzuri.
Mhm.
Shekhe endelea tu. Sasa yule bwana ananikanyaga, ananiambia shekhe tupe dua. Shekhe endelea, ananikanyaga. Kumbe yule bwana hamna kitu. Umeona kazi?
Naam.
Kwa sababu kakaa kwenye dini, hata wale mashekhe waliokaa nao
Naam.
Naam.
hawakumpa dini.
Nimekupata.
Hiyo ndo hatari, utakaa na dini kwa sababu wewe mwenyewe huna dini. Hii kutokuwa na dini ndo watu inawapelekea pia tatizo hilo.
Kwa hivyo ni vyema watoto wetu wamjue Allah na mtume wake, ndio suluhisho haya mambo yote yanayotupata.
Wamjue Allah ni muhimu sana. Yani hilo ndo kila kitu.
Nimekupata vizuri na nimekuelewa. Bila shaka swala langu la mwisho kabla sijakupa fursa kuweza kutoa nasaha kwa ndugu jamaa na marafiki ama kauli mbiu ambao utatocha nao masikioni, bila shaka wasome.
Na nasaha ndo hii, watoto wakae vizuri, walelewe.
Bila shaka ulivyoingia katika hili swala la masuala ya anashidi sasa hivi, je, nao jamii imekupokea vipi kwenye masuala ya anashidi?
Kwa hiyo uliza swali.
Watu wamezikubali anashidi na wanazisikiliza?
Sijui sana kwa sababu mziki huu wa kizazi kipya uko katika peak, na mimi ni creative wa kubomoa hizo kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nadhani nilikuwa kwenye tarabu, ilikuwa inapenda sana dance. Nikasema wanafuata nini kule gitaa? Nikachukua gitaa nikasema piga gitaa, piga hivi. Ikawekwa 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 mpaka zikaingia, yani kama niko part ya mle. Kwa hiyo sasa wale wote wakaona huku mashairi mazuri, muziki umetulia, gitaa tunalisikia. Kwa hiyo ni kama nikabomoa. Sawa? Creative yangu ni kwamba nataka nifanye hiyo anashi, lakini kwa utamu ambao hata mtu akisikiza
Sahihi.
ama ifanane zile melody zisikimbiane na kule, kwa sababu lazima tu ukitaka kuua dini nyingine lazima dini yako iwe kubwa kuliko ile.
Sahihi.
Uhakikishe una maneno mazuri ya kunasihi watu kuliko wa dini ile. Huna shida, husumbui watu, huwawekei watu panga, unawabembeleza vizuri vizuri. Sasa nataka nifanye kitu, unakuja mtu kule Bongo Flava au hiyo kizazi kipya anaimba anaimba mpaka yani unajua sawa, anaimba mapenzi sawa, anaimba nafanya hiki nafanya hiki. Sasa zile hizi sauti anayotumia sawa, uwezo anaotumia ile tu peke yake inamfanya mtu asikilize. Na kuna anashid zipo nzuri tu ambazo zinakuwa zina pick. Sasa zinatakiwa zitengenezwe za kupiki, zende ziende ziende zishindane nazo.
Mimi hata nitataka kwa huyu anayetusikiliza ndio ili atuelewe vizuri. Sikiliza hii ya wakati huu msikilizaji, ambayo Alhaj Mzee Yusuph ndivyo alivyo tuandalia. Kwa mbali tumsikilize.
Narudi kwako Allah, matarajio utanipokea Allah.
Ndio maana anafanya hivyo. Ya Allah. Naam.
Narudi Kwako Allah, narudi kwako Allah.
Kuna ladha, nitakwambia ladha gani? Ya huruma. Sasa ile ladha ukichanganya na maneno, basi moyo unalainika kweli.
Sasa umeona sasa humu kuna karibu aina tatu ya verse na sauti pia.
Naam. Naam.
Kuna kama kuimba nitakuimbia wewe Allah. Unasema hapo nakuja kwako nakuja na dhambi zangu.
Naam. Kule umeweka alta, huku umeweka bass. Naam, naam.
Umeona eh? Sasa ile ndio inafanya watu waelewe.
Watu wakakupenda. Sasa hiyo ileta kwa upande wa anashidi.
Lazima watu tuwapelekee kidogo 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 kidogo, zitengenezwe, zifute zifute, maana tayari mioyo yao imejaa 98.98%.
Taratibu waingie huku kabisa.
Wetu na moja tu point mbili.
Na wewe unaona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu waliweza hili la urudishe watu, iwe hata kama hafla zitafanyika.
Sio mimi na imani na wengine, kwa sababu kuna nyingine zinapendwa na watu wengine. Unakuta mtu wa tarabu, lakini unamsikia anasema anaimba mama ya kasida, umeona, au ya nashidi ile aloimba mama nani yule Brother Nasir na yule
Brother Nasir, naam. Sheikh Yusuf.
Sheikh Yusuf Abi wanatumia, lakini sasa zinakuwa kidogo, zinatakiwa zipelekwe nguvu.
Ziwe nyingi mpaka watu wasahau kabisa.
Sahihi.
Iwe kweli ukiwa unataka burudani, liwe burudani lako liko kwenye huku.
Yani umeona, zinatakiwa ziwe nyingi, halafu tamasha badala ya yale matamasha ya kihuni yawe haya.
Hiyo ni tamasha haya, matamasha haya.
Si wanataka tamasha, si wanataka
Naam.
Kina Mahiri Zain mimi naona, kina Mahiri Zain naona sana wanafanya matamasha
matamasha, ndio unaona sasa yale ndo matamasha ambayo yatakuwa yana adabu. Mwisho wa siku hakuna mtu atakuja kwenye tamasha kama lile, hata iwe vipi, hatokuja amevaa kihuni.
na heshima.
Sahihi
Wasichana wanawake wanakuja, amejitandika mtandio wake, buibui lake.
Hata waje wote, wache waje, watapata maneno mazuri, watengenezwe watu, watazungumza kalima, watawale waliokuwa hawasali wataambiwa salini, watanunua sili, yani yale, kwa sababu mtu anatamani kutoka. Sasa hata Allah alikuwa analeta mitume kwa ile nafasi ya yale maeneo.
Watu waliojisahau ndo walikuwa wanapelekewa mitume.
Hawa wengine wameleta mashairi.
Naam.
Wakati wa Qur'ani inashushwa, watu walikuwa wataalamu wa kutengeneza mashairi.
sana,
Wanasema wataalamu, wanasema alikuwa wanatengeneza mashairi mpaka hatari, lakini Allah akashusha Qur'ani kama vile mashairi yao, lakini alikuwa yanawatwanga, yanawafumua.
hatari. Sahihi
Nabii Isa alipopewa nafasi ya kuwa msimamizi au mkufunzi wa watu, alipewa udaktari. Maana kulikuwa kuna fani, wanasema fani ya udaktari ilikuwa kubwa, lakini yeye akawa anatibu mpaka ukoma na mauti biidhnillah.
sahihi sahihi. Naam, sahihi.
Sasa akawa amewashinda. Lazima tuwe zaidi yao ili tufike na tutawabiti.
Tayib, insha Allah.
Watatamani kuja kwetu, wakitamani kuja kwetu tunabomoa vitu vingine, tunakuwa katika level sawa. Kwani hawaimbi Mungu hawa?
Kwa
Mungu hawaimbi Rabbi kanijalia, na bega anacheza hivi, Mungu wangu, huku wanawake wanacheza vile vibaya vibaya, lakini wanaimba Mungu, wanamtaja na ushetani wao.
Naam,
Na mimi nilikuwa naimba wakushukuriwa ni Mungu, sijui kitu gani, Mungu ndo kanijalia, wewe huniwezi. Tulikuwa tunaimba Mungu hatajwi, anatajwa, lakini lazima tufanye kitu ambacho kinawaasa watu, kinawarudisha watu kwa style.
hivyo mumewahi kuandaa matamasha kama hayo ya anashid?
Ndo mimi nilipoanza mziki wa huu anashid, wameanza watu sasa kufanya hivyo vitu.
Naam. Naam.
Sasa yameanza sasa, lakini huku wenzetu wametupita, wameanza mapema.
Huku Kenya? Naam.
Wameanza mapema. Hivi ndio vitu vinatakiwa viwe vikubwa, kama inavyotangazwa show ya mtu fulani ya inatangazwa kubwa.
Kweli hii hata hii Eid ilikuwa kunahitajika kuwe na hama, hata leo nadhani liko tamasha moja.
Umeona, inatangazwa kubwa show ya mtu fulani.
Naam.
Tangaza ya kwetu, weka tamasha kubwa, funga mama stage ya kisasa na nini, weka, waite wahadhiri, waite mashehe, waite watu, watakuja watu kwa kiingilio,
sahihi.
Kwa hivyo burudani liko, lakini la adabu na heshima.
wataingia burudani. Halafu na sasa wataona hipi ni bora. Watu wanarudi kule wamelewa, wanapigwa na maaskari huku, hakuhusu gomba kwenye mtu Allah anataja watu wazungumzie gomba kama hili gomba nilatia maradhi, hata kama serikali imeruhusu.
Nakuelewa kabisa unavyozungumza na ni maneno.
Kwa sababu Jamaika Jamaika si bangi inavutwa.
Kwa hivyo burudani liwe ni la adabu na heshima.
Hiyo hivyo. Vitu vingine vitaanza kuondoka taratibu. Yule atasema ana gomba lake, atapunguza kidogo kidogo, atapunguza. Maana yake ameona hii ni halali. Hata pombe serikali ameruhusu. Zote zote za Waislamu zinauzwa pombe. Tena kuna zile nyingine zinaitwa pombe za haramu kwa sababu zinatengenezwa mtaani.
Naam.
Lakini hakuna pombe halali. Ndio ile wataibadilishia majina, inaitwa vodka, hii kinusonuso, hii sijui kitu gani. Hivi ni vitu tu wanaweza wakaweka kwa sababu si mnavipenda, watawahalalishieni, lakini mkivichukia wataviondosha, vitatutia hasara.
Sahihi.
Yeah.
Acha tumsikilize huyu. Radio Salam, halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.